Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam, ambalo liko chini ya Mchungaji Obed Katunzi. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673081038. Leo tutakuwa na ushuhuda kutoka kwa Aldo Aquila wa Santa Clara, Cuba. Ninachunga kanisa dogo na kabla sijaanza huduma yangu nilisali katika kanisa la Kibaptisti. Nilifanya mazoezi kwenye gym hadi nikapata mwili wenye misuli. Mchungaji alisema tuitunze miili yetu. Wanawake walifanyiwa upasuaji wa plastiki kupunguza matumbo, kufyonza mafuta na kuwekewa matiti ya silikoni. Wengine waliweka silikoni kwenye makalio. Nilisali sana katikati ya usiku na kitu kilikuwa kinanikosesha raha kwa hayo. Nilijiuliza ilikuwa ni katika kiungu au ni katika ubatili. Nilianza kumwomba Mungu na jibu lilichukua siku 40 za maombi. Nilipokuwa katika siku 40 za maombi, nilifika kwenye siku ya mwisho ya maombi. Nilikuwa na wasiwasi na nisingepata jibu. Usiku niliomba na kwenda kulala. Nilihisi maumivu makali kwenye kifua changu ambayo sikuweza kupumua. Na ghafla nilishangaa nikiwa nimesimama na mwili wangu ukiwa umelala kitandani. Nuru ilionekana juu ya roho yangu ikachukuliwa. Niligundua kuwa nilikuwa mahali pa giza. Nuru ile haikuniacha na kumulika mahali pale. Sauti moja ilisema, jitayarishe kupokea mafunuo, fuata tu nuru hiyo. Mahali pa kwanza nuru hii iliponipeleka, niliona bango lililoandikwa ibada ya sanamu. Mahali hapo pa waabudu sanamu paligawanywa katika tabia maalumu. Kilichoniogopesha ni kwamba hakuna mtu aliyekuwa akiabudu sanamu za Kikatoliki. Walikuwa Wakristo wa kuabudu kanisa, na hapo niliona Wakristo wakiwaabudu wachungaji wao. Na katika kitengo kingine niliona waabudu sanamu wa wanasoka. Nilienda kwenye chumba kingine na niliona mpira mkubwa wa kandanda na waabudu wa vilabu vya soka. Niliona waabudu waimbaji, bendi, waigizaji na nyota. Niliona waabudu pesa na vitu vitakatifu mpaka nikawafikia waabudu sanamu. Nilimwona mchungaji ambaye yuko pale kwa ajili ya kumwabudu mke wake. Nilimwona mwanamke Mkristo ambaye alimpenda mume wake hadi kufikia hatua ya kuacha njia ya Yesu na kuishi kwa ajili yake. Chochote unachoweza kufikiria kuabudu sanamu, wote walikuwa pale. Niliondoka mahali hapa na kuona wazazi wawili wa Kristo, mwanaume na mwanamke. Walionyesha upendeleo miongoni mwa watoto wao na kusitawisha wivu. Walimtendea mtoto wao bora kuliko wengine. Jambo hili lilisababisha uasi moyoni mwa mtoto aliyetelekezwa na kumfanya kuwe na chuki nyingi. Wanyanyua vyuma. Niliendelea kufuata ule mwanga na kuelekea sehemu ambayo kulikuwa na wanaume wenye misuli tu. Hapa ndipo mahali pa wanyanyua vyuma ama waongeza misuli waume kwa wanawake. Mashetani wenye visu walikatakata miili yao na kung'oa misuli. Sikujua maana ya ufunuo huo. Sauti iliniambia, waliumbwa kwa mfano wangu, lakini walipendelea kuwa na sura iliyoharibika ya shetani. Pia niliona wapiganaji wa UFC kuzimu wakiwa na wale wana michezo wa kunyanyua vyuma. Upasuaji wa plastiki. Niliendelea kutembea na nikaona wanawake walioweka silikoni kwenye matiti, makalio, mikono na nyuso zao. Mapepo yaliwaita wanasesere wao kwa sababu walikuwa wameweka vitu vingi vya plastiki katika miili yao. Mashetani waliona kwamba walikuwa wameingiza silikoni kwenye miili yao. Mashetani walisema, silikoni hizi ni zetu na tutaziondoa katika miili yao. Wanawake wetu wa plastiki. Wanawake ambao walifanya liposuction, kupunguza tumbo, upasuaji wa plastiki.
usoni. Wanapofika kuzimu, pepo huwafungua na kuwafanyia upasuaji na kudhoofisha miili yao yote. Sauti moja ilisema, upasuaji wa plastiki au utaratibu wowote wa urembo katika mwili huharibu sura ya Mungu. Hawakubali jinsi walivyoumbwa. Shampoo, vipodozi na perfume. Niliendelea kutembea kuzimu. Niliona shampoo na mafuta ya ngozi katika kuzimu. Mwanamke anapopaka krimu hizo kwenye mwili wake, harufu hii ingewavuta wanaume duniani. Shampoo inapodumu kichwani, kemikali hizo zingepenya kwenye nywele na ubongo na kusababisha mabadiliko ya akili. Kisha nikamwona mwanamke mmoja kanisani akiwa amepaka perfume. Mwili wake ulitoka moshi mweusi unaofuka na kuingia puani mwa watu. Isaya 3:24 inasema, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwili kwa moto badala ya uzuri. Wanaume wengi walitongozwa na harufu hiyo. Nilimuona yule pepo wa kutongoza akiwa na glasi mkononi, na alipofungua ile chupa, harufu ya perfume ilitoka ndani na kuniingia puani. Nilimpenda pepo yule. Nilidakwa na ile harufu nzuri iliyotoka kwa namna ya moshi mweusi. Lakini hivi karibuni mwanga uliokuwa karibu nami uliharibu athari ile ya perfume. Kuzimu kumejaa manukato ya kutongoza. Niliona wanawake wa Kristo waliopaka miguu nta na kuvaa sketi fupi ili kuonyesha utu wao. Mashetani walirarua nyama kutoka kwenye miguu yao. Nilimwona msichana aliyeinua nyusi zake. Mashetani wakang'oa macho. Mwanamke aliyechora nyusi zake hubadilisha sura yake. Na sauti ikaniambia, alibadilisha sura yangu ndani yake. Niliona wanaume wa Kristo wakiinua nyusi zao na kunyoa matiti na miguu yao. Pepo wa kike alitokea na kusema, umefanya mapenzi yangu huko duniani na kumtesa mtu huyu. Nilienda mahali ambapo niliona wachungaji ambao walikuwa watu wa Mungu, lakini walipotea. Walianza kuhubiri kweli na wakaacha maisha yao wakihubiri uongo. Walibadilisha fundisho ili wasipoteze washirika. Walificha maoni ya wazi ya kibibilia kuhusu dhambi na sasa wako jehanamu. Nuru iliniongoza hadi sehemu ya kuzimu. Niliona mashine ya kielektroniki ya kupiga kura ya chaguo. Masanduku ya kura yalijazwa kura kutoka kwa mgombea. Kura zote zilikuwa na picha zao. Sauti moja ilisema, kura zote zimechakachuliwa. Ni wale tu wanaofanya mapatano ndio wanaoshinda uchaguzi. Shetani ameshamchagua ambaye atalitawala taifa hili. Nilitazama kura na kuona picha ya George Bush. Miaka miwili baada ya kunyakuliwa kwangu, alichaguliwa. Sauti kaniambia, liambie kanisa lisiandamane dhidi ya magavana kwa jinsi wanavyokosa haki. Uasi unatoka kwa shetani na ni dhambi ya uchawi. Liambie kanisa liwaombee magavana pekee. Sitaki watumishi wangu kuwa wanasiasa. Serikali huondoa watumishi wangu kutoka kwangu na kupotosha mioyo yao. Wanafunzi wangu waliukana ulimwengu na sio sehemu ya serikali. Siasa ni udanganyifu wa shetani ambapo anadhibiti miundo na sheria zote. Nilipokea ufunuo huu na kuthibitisha katika Biblia kwamba hakuna fundisho ndani ya Agano Jipya linalosema Mkristo anaweza kuwa mwanasiasa. Bwana Yesu alikuwa wa kwanza kukataa serikali wakati watu walipoanza kumsifu kuwa mfalme. Wanafunzi 12 pia hawakujishughulisha na siasa. Mtume Paulo ambaye alikuwa wa chama cha kisiasa cha Mafarisayo aliondoka pia ili kumtumikia Bwana Yesu. Na Wakristo wengi wanataka kuwa wanasiasa kulingana na Agano la Kale kama kifungu cha Yusufu na Daniel. Usitumie hii kwani itakupeleka motoni. Niliona pepo wa talaka ndani ya kuzimu. Nilikumbuka maisha yangu na mke wangu, ndoa yetu ilikuwa imechakaa.
Na kanisa bado lilituonea kwa kutoa mashauri dhidi yetu. Pepo fulani alijaribu kunipiga kwa mkuki katika kuzimu, lakini mwanga uliokuwa karibu nami ulimzuia asikaribie. Nuru ilinitoka mahali hapo na kuniongoza hadi mawinguni, ambapo kwa mara ya kwanza nilikutana na Bwana Yesu. Alisema, mtumishi wangu, ilikuwa ni sauti yangu iliyosema nawe kuzimu. Sasa shuhudia kwa ulimwengu kile unachoona. Nimekutia mafuta kama mchungaji wangu. Weka maisha yako ya ndoa na mke wako, ufanye kazi yangu. Roho yangu iliporudi kwenye mwili, mimi na mke wangu bado tulilala katika vitanda tofauti. Na tulipolala kitanda kimoja, tulikuwa mbali na mwingine. Pepo alilala kwenye nafasi ya kitanda kilicho katikati. Ni yeye aliyemfanya mke wangu aonekane wa ajabu. Mke wa Aldo anaendelea na ushuhuda. Mimi kama mke wake nilimuona huyu pepo karibu yangu na mume wangu Aldo. Nyumba yetu ilijaa kutoelewana na ugomvi kwa sababu ya kukosa maelewano. Niliona shetani akiwa kwenye paa la nyumba na mwingine bafuni. Roho Mtakatifu aligusa moyo wangu kuomba msamaha kwa mume wangu na tulirudiana naye. Kulala uchi. Lakini hiyo haikutosha kuwazuia pepo hawa wasiingie nyumbani kwetu. Nililala na kaptula na sidiria na mume wangu alilala na kaptula na alikuwa hana shati. Pepo alivamia chumba chetu na sote tukaota ndoto mbaya. Tulilazimika kulala tukiwa tumevaa vizuri na pepo huyo hakutokea tena. Ikiwa unalala uchi haifai kuomba kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mimi na mume wangu tulikubaliana na dhambi hiyo ilinimaliza, ilinimuudhi. Ilinibidi kufafanua kutoelewana na kusema ukweli kuhusu mpango wangu wa talaka ambao hakujua. Ndoa yetu bado ilikuwa na alama za kutokuaminiana hapo awali. Niliendelea kufikiria jinsi majibu yake yangekuwa. Nilimwita tuongee na nilikiri makosa yangu. Pia alikiri makosa yake na kunielewa. Uzito huo wote uliacha mgongo wetu na ahueni ikaja. Nina sehemu yangu ya kasoro na nitaboresha kama mwanamke mwenye busara. Nimejifunza mengi na sitakosea tena. Uzoefu huu ulikuwa wanafunzi. Tunaathiriwa na maadili ya kitamaduni ya jamii yenye dhambi. Nilishawishiwa na ushauri wa wanawake wanaowatendea waume zao jeuri. Sasa changamoto yangu ni kuleta ushawishi kutoka kwa maisha yaliyobadilishwa na Mungu. Mchungaji wangu alinihimiza kunyoa nyusi zangu ili kumfurahisha mume wangu. Hapo awali nilipenda kunyoa karibu nyusi zangu zote na kuchora mstari. Siku moja nilikuwa nikimwomba Mungu, malaika wa Mungu alikuja chumbani kwangu na kunikemea. Nilimlaumu mchungaji wangu ambaye alinishawishi kufanya hivi. Malaika alisema, ni kosa langu na ninawajibika kwa matendo yangu. Mchungaji wangu hakunilazimisha na hakuchukua hata wembe kutoka kwa mkono wangu kuondoa nyusi zangu. Malaika alisema, inapokuja katika kutenda dhambi, unatenda bila mtu yote, ingawa mchungaji alisema sio dhambi. Jua kwamba mchungaji hawezi kuishi maisha yako na hawezi kupumua kwa ajili yako. Hatakuwa wakili wako utakaposimama mbele ya kiti cheupe cha enzi chenye hukumu ya mwisho. Hawezi kubeba huzuni zako au kuhisi huzuni zako unapokuwa kwenye kesi. Bwana Yesu ndiye mmiliki wa maisha yako. Ni afadhali kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Kabla ya ufunuo huu, nilipenda kuvaa nguo fupi sana kwenye mwili wangu. Nguo ilikuwa nyekundu na ya kuvutia. Nilikuwa nikijiandaa kwenda kwenye ibada ya kanisa. Mwanamke alionekana kuwa katika nguo moja nyekundu aligeuka sura yangu na akawa kama mimi. Alisema, lipstick yako ni nzuri sana kwenye midomo yako. Rangi ya nguo yako inakuvutia, ni nzuri. Usiache vipodozi vyako, ni vizuri. Inapendeza na ndani ya nguo hiyo kuna roho ya ufisadi. Nilipiga kelele na yule pepo akatoweka. Mume wangu alinikimbilia ili kusikia kile alichokisikia. Nilimweleza kilichotokea. Alisema tayari, aliniambia niache ubatili, lakini sikuwa na nguvu. Tulikwenda kanisani na sikuvua nguo zile, na nilipopita barabarani wanaume wote walisimama na kunitazama. Walionekana kuwa na mshangao.
Hii haijawahi kutokea. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuvaa vazi hilo na ilionekana kana kwamba lilikuwa na uchawi popote nilipoenda. Nilihisi nguvu za Malkia kwa mara ya kwanza. Nilipofika nyumbani, japo moyo ulikuwa umekatika, nilisema nitaachana na nguo yangu. Mume wangu aliniambia niichome kwa sababu hataki niwape wengine uovu huo. Nilipoitupa ile gauni kwenye moto, nikaona pepo linatoka ndani yake. Ni roho ya kutongoza inayomiliki mwanamke yote anayeivaa. Hisia hiyo nilihisi ya mwanamke mwenye nguvu ilikuwa ya ufisadi. Nilipoweza kukana ubatili, mume wangu alifungua huduma yake mwenyewe kwa sababu ya mawazo huria wa mchungaji wetu. Nilikuwa tayari nikipokea mafunuo nilipoomba. Niliacha ubatili, lakini nguo zangu zilijaa kila aina ya mavazi ya kidunia. Bwana Yesu alisema, "Nenda kwenye vazi lako." Nilienda. Akasema, "Wewe mjakazi wangu uliyesema kwamba umeokolewa na ubatili wa ufisadi." Nikamjibu, "Bwana, ninavaa vizuri, nafunika aibu yangu." Bwana Yesu akasema, "Kumbukumbu zote za dhamani ziko nyumbani mwako. Bado hujasahau yaliyopita. Shetani anarudisha nyuma akilini mwako. Analisha tamaa zako na unajikwaa na kuanguka. Hukumsahau yule kiumbe wa zamani wewe. Bado sijaondoa vitu hivyo. Sipendi hivyo. Bado una nguo za kuvutia na bikini kwenye kabati lako la nguo. Pete, midomo, bangili, shanga na sketi fupi umezihifadhi humo. Pepo watatumia udhaifu wenu, kwani hamjaiacha dunia kabisa. Kile ambacho sio kizuri bado unatumia na kukiweka. Bado umeweka moyo wako kwenye mambo haya. Nitahukumu moyo wako. Neno langu linasema kwamba mambo ya kale yatapita. Tazama, yote yamekuwa mapya. Unahitaji kuzaliwa upya katika kiumbe kipya na kutengwa na ulimwengu huu, ujitakase zaidi kama unataka kuishi mbinguni. Nilitaja jina la dada Dolores ambaye alivaa vizuri na kuvaa nguo pana na alionekana kama Muislamu. Nikasema, "Bwana, yeye ni mtumishi mkuu wa Mungu." Umejibu, ana sura ya utulivu, lakini ana uchungu mkubwa moyoni mwake na ana chuki kubwa kwa mumewe aliyemtelekeza. Nguo zake zinafunika ukweli wa huyu mwanamke. Sio kile kinachong'aa ni dhahabu. Niliogopa na ufunuo ambao Yesu alinipa. Bwana Yesu alinifunulia majina kadhaa ya viwanda vya nguo vya kishetani vilivyofanya mapatano na shetani kuuzia ulimwengu mzima. Nguo hizo ziliwekwa wakfu kwa mashetani na jeshi la uovu likaingia katika nguo hizi. Nguo hizi zilikuwa na nguvu mbaya ambayo inamshawishi mtu yoyote kununua, na mafanikio ya mauzo yalileta faida kubwa kwa mmiliki. Nguo hizi ziliwekwa wakfu kwa kishetani na ziliwalaghai watu wazinunue. Nguo yangu nyekundu niliyoichoma iliwekwa wakfu kwa shetani. Bwana Yesu alinionyesha mwenye viwanda akikata mkono na kumwaga damu yake wakati wa kupaka rangi ya nguo yangu. Mume wangu na mimi tunafurahi pamoja. Ndoa yetu ni kama bustani iliyolimwa kwa muda. Kila kitu tulichofanya tuliwasiliana na kila mmoja. Aldo anaendelea. Huu ulikuwa uzoefu wa mke wangu pamoja na kunyakuliwa kwangu hadi motoni. Niliepuka kuzungumzia mambo ya kazi, masomo na miradi ya maisha. Nilitumia mazungumzo kuhusu sisi wawili na kuweka siku ya kusafiri kwenda sehemu nyingine. Tuliadhimisha miaka 3 ya ndoa yetu na tukaalika kanisa kushiriki. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Mungu akubariki na tafadhali share huu. Darudia. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu na Mungu akubariki. Kwa kupata usaidizi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038.